Movie inaanza gerezani. Huyu polisi anajiandaa kwenda kupeleka mkwanja kwa huyu mfungwa mmoja hatari sana ambaye amefungwa huku anakula bata gerezani, anaitwa Balan. Of course ana mlinzi wake binafsi, lakini pia ana chakula chochote ambacho anakitaka akiwa gerezani. Lakini pia yupo gerezani, lakini Balan pia anaweza kufanya kazi za drugs, madawa ya kulevya, na anaweza kufanya biashara zake kama ambavyo alivyokuwa nje tu. Pia huyu mfungwa Balan yupo gerezani kwa sababu moja tu, ndo sehemu safe, yani maadui zake hawawezi kumpata vizuri na kumuua, kwa hiyo ndo maana ameamua kukaa huku gerezani. Of course hapa tunaona wafungwa wapya wanaletwa kwenye gereza hili, lakini pia inatangazwa kwamba watakaa kwenye jengo moja na ule Balan. Katikati hawa wafungwa wapya kuna mfungwa anaitwa Jack ambaye jamaa alikuwa polisi zamani. Of course inasemekana kama jamaa alimuua polisi mwenzake kipindi walipokuwa wanaiba benki. Polisi anamstopisha, anamwambia wewe ulikuwa polisi, mwanangu huta survive, lazima uchapike. Nampiga ili kumuonyesha kwamba niko juu yako. Tunarudisha wiki moja nyuma. Of course Jack na washikaji zake walikuwa wameenda benki kuiba. Huyu polisi huyu, ilikuwa ni mpango wa kupata ushahidi wa wizi wa huyu Balan na watu ambao wanafanya nao kazi kwenye serikali ambao wanafanya biashara nyingi haramu kule gerezani. Wakaenda benki ambapo kulikuwa kuna huu ushahidi sasa, sio pesa, ambao uliweza kutumika kwenda kuwagundua watumishi wa serikali wanaofanya kazi na Balan ambaye anafanya mambo mengi ambayo sio ya kihalali ili kuweza kuwafungulia mashtaka. Jack na wenzake wanatoka ili kukimbia kisanga, polisi wamefika sasa. Wakati wa kurushana risasi, of course washikaji zake Jack wana dedi pale, lakini Jack peke yake ndo anafanikiwa kukimbia. Sasa anaingia kwenye hili jengo hapa, kuna mshikaji polisi naye anaanza kumfukuza. Baada ya kupigana na polisi wengine, kuna polisi anakuja hapa anamwambia, "Oya mwanangu, sikiliza, surrender." Baadaye Jack anafungua uso wake afa anamrukia mshikaji polisi, wanadondoka chini pamoja na polisi anadedi pale. Anafanya hii kwa makusudi kwa sababu anamkumbuka huyo polisi ndo ambaye alishiriki kwenye kifo cha mke wake. Mshikaji anakufa pale pale, Jack anapona. Jack anachukua ule ushahidi aliopata kule benki na anampelekea huyu mwandishi wa habari Trisha, anampa kila kitu kuhusiana na rushwa na wafanyakazi wengi wa serikali ambao wanahusika kwenye makesi kibao ya rushwa na utakatishaji wa pesa. Na amesema hii kesi naomba iende sehemu moja tu kwa district attorney na sio mtu mwingine yoyote. Mwamba yuko gerezani, of course yuko na mwanae anaitwa Silver. Wakati wa lunch hawa ni wafuasi wa yule Balan wamekuja kuanza kutaka kuwazingua. Oya, sikiliza, ili tukulinde hapa uishi salama, tugee hela. Jamaa akasema mimi sina hela bana. Jamaa akampiga huyu jamaa, mwamba akaamka tena kumfuata Jack sasa kumwambia kitu kile kile kwamba oya, tupe mkwanja ili uweze kuishi kwa amani humu ndani. Kabla hajasema sana, Jack kama kawaida yake mzee kanyanyuka kawazaba wote. Polisi wakaja hapa wakamchukua mshikaji wakaenda kumfungia huko kwenye gereza la peke yake. Upande huu Jack anapelekwa kwenye chumba cha peke yake na anazungumza na Balan kwenye kamera. Balan anamwambia Jack, sikiliza, naomba uachane kabisa na biashara zangu ukiwa humu ndani. Ukiendelea kuingia kwenye biashara zangu utapotea mdogo wangu kama alivyopotea mke wako. Jack hata hatishiki, anamwambia kama unaweza nifuate. Usiku amelala kitandani, wafuasi wa Balan watatu wakaja kujaribu kutaka kumchoma kisu mshikaji. Mwamba kawazaba wote fast, ataje mwamsha mshikaji wake aliyelala pale. Upande huku Trisha anafuatilia zile evidence au ushahidi ili aweze kuanza mchakato. Baadaye akapata uhalisia wa kile ambacho kinaendelea. Kesho yake baada ya kupata ushahidi wote, akawa ameenda sasa kwenye ofisi ya mwanasheria wa wilaya kwenda kujaribu kuzungumza naye kuhusiana na hiyo kesi, lakini huyu sekretari wake akamwambia mzee baba yuko busy, so hawezi kuonana naye sasa hivi. Baadaye akamwambia kuna huyu jamaa anaitwa Mark hapa, tunaweza kumpa hizo evidence. Huyu jamaa ni msaidizi wa yule mwanasheria. Trisha akasema hapana, siwezi kumpa huyu jamaa, nataka hiyo nimpe yeye mwenyewe. Akasepa. Trisha akaenda kukaa nje kusubiri kumuona yule mzee akitoka tu amapproach, kwa sababu njia pekee ya hii kesi kwenda vizuri ni imfikie yule mzee mwenyewe ambaye sasa ni mwanasheria wa wilaya. Mzee ameshuka hapa, basi Trisha akamfuata hapa akampa mchongo mzima, na huyu mwanasheria akampa kadi yake akamwambia basi haina shida, utanipigia vizuri tupange mipango jinsi gani unaweza ukanipa hizo evidence. Baada ya haya Trisha anaenda kwa Jack kule gerezani na akamwambia kwamba of course tayari ameshampata yule mwanasheria na tunafanya kazi pamoja sasa. Jack akamwambia sikiliza, kuwa makini sana na hizo taarifa kwa sababu ni hatari hata kwa maisha yako. Baada ya kurudi kwenye seli yake, of course amekutana na huyu mfungwa mwingine anaitwa William. Anamwambia bwana Jack, inabidi uwe makini sana na jamaa wa Balan sababu ni hatari sana na walishawahi kunizingua hata mimi. Jack anamwambia alikuzingua wewe tu, ila mimi hawezi kufanya chochote hawa. Anamuuliza William, kwani jamaa anakaa kwenye gereza gani? William anamwambia huyu jamaa gereza lake halijulikani kabisa, asilimia 90 ya watu hawajui jamaa anakaa wapi. Upande mwingine tunaonyeshwa hawa wadada wanapigana huku na wenyewe ni wafungwa. Wakati wanapigana, of course mapolisi wamekuja, wamewakamata, wamewatenganisha. Delena amechukuliwa, amepelekwa kwenye ofisi ya Balan na hawa jamaa wengine wanapewa maelekezo nini cha kufanya. Wote wana makosa hawa. Hawa wamekusanya hela bila kumwambia yeye, lakini pia huyu kampiga mdada ambaye Anapendwa sana na Balan. Kwa hiyo point ya msingi anawapa order kwamba kila mmoja atakayefanikiwa kumuua yule jamaa anaitwa Jack nitampa mkwanja mrefu sana. Upande wa huku William anamwambia Jack, oya jamaa ameweka mkwanja kwa ajili ya kifo chako, sasa kuwa makini. Basi tunaona jamaa nayo washatengeneza group yao kwa ajili ya kuja kutaka sasa uua Jack kwa sababu mkwanja ushatoka kule. Jack kama alivyokuwa mnoma kawazaba wote dakika sifuri akisaidiana na William. Sasa upande wa huku Balan anapokea simu kutoka kwa yule mwanasheria sasa wa wilaya. Anaambia wewe, kuna demo anakuja hapa na evidence anasema zinakuhusisha wewe, mbona uko makini na watu wako? Hebu mpoteze huyo Jack faster bwana, atakuja kuleta matatizo huku. Balan anamwambia sasa sikiliza, mimi nitamhandle Jack, wewe mhandle huyo demo huko nje, tumalizane na hiyo shughuli mapema. Jack of course yuko chumba cha kufulia nguo huku, of course watu wameshazama tayari kutaka kuanza kumshughulikia, ambao ni mapolisi sasa hawa. Kwa namna moja au nyingine jamaa kala kichapo, lakini baadaye amewazaba sana wa mapolisi hapa. Jamaa anatoka tu hapa anakutana na watu wengine tena. Akamwambia sikilizeni washikaji zangu, mimi nishaumia kwanza. Niambieni ukweli tu. Hizo hela mimi mnafikiri jamaa atawapa kweli? Lakini hata kama akiwapa, mko wangapi hapa? Mtagawana shilingi ngapi? Hebu acheni ujinga. Huyu jamaa anakaa kule anakula bata, nyinyi mnakaa mnateseka tu huku. Hizo shilingi ngapi mtagawana? Jamaa kufikiria kweli na wanajiangalia tuko wengi hapa. Hatupati kitu hapa. Jamaa alivyogundua kwamba ila kweli bwana, basi wakaamua kuachana naye wakaendelea na shughuli zao zingine. Trisha anaenda kwa rafiki yake Harrison, anamwambia issue yote kuhusiana na ile evidence na Balan. Upande huku Elena sasa anarudi kwa yule dada ambaye alipigana naye pale, anamwambia bwana nisamehe bwana, nafikiri amepewa order na Balan kwamba hajaombe msamaha. Lakini anavyoona huyu dada analeta kejeli, akamzaba makofi, kampa ngumi za kutosha tena. Kapigana pigana hapa akajifanya kapoteza fahamu. Basi polisi wakaja wakambeba kumpeleka kwenye chumba cha madaktari kwenda kumchunguza kidogo ameumia nini. Of course alifeki mchongo, kwa hiyo amempima pema hapa, anaona hana tatizo lolote, kwa hiyo amesema kwamba tumwache tu apumzike. Wametoka tu, kaamka, kafungua pingu yake hii kwanza, akachukua chukua hizi dawa dawa hapa na akaziweka kwenye hii ndoo ya usafi. Kapanda juu ya dari huku, ameenda kutafuta chumba cha CCTV camera sasa. Kanachora map kwenye tumbo hivi ili akumbuke baadaye, na kama ameipata ile ofisi ya kamera sasa za ile jengo lote. Alipomaliza akarudi kwenye kile chumba cha uuguzi kule ndani. Upande huku Trisha anaenda kumwambia Jack kwamba ashapata evidence zote sasa, ila akamuuliza tu kwa nini ulimuua yule polisi mwenzako? Akamwambia ukweli kwamba huyu jamaa ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi na Balan na alishiriki kwenda kumuua mke wangu. So muda mwingine Jack amekaa na huyu William hapa na anagundua kwamba William pia naye sio mfungwa, kumbe naye ni undercover, yani polisi ambaye ni undercover na yuko pale kwa miezi 6 sasa kujaribu kugundua nani anafanya kazi na Balan na mchongo unaendaje ili waweze kuwakamata hawa watu wa serikali. Lakini pia anamwambia Elena, yule dada ambaye alikuwa anapigana na wafungwa wenzake, pia naye ni polisi, so yuko pale kama undercover. Wakati anazungumza haya, basi wanakuwa attacked na wafungwa wengine wanataka kuanza kuwazibua. Of course kichapo kinaendelea, polisi wanakuja, Jack anachukuliwa anapelekwa kwenye gereza la peke yake. William ameambiwa aende kwa warden, mkuu wa gereza, kwenda kujibu mashtaka. Lakini sasa mkuu wa gereza anajua mchongo mzima wa William, kwa anamwambia sikiliza, unafanya fujo ili ubaki huko ndani, nipe hela zaidi bwana, ili kazi yako iendelee kufanyika vizuri. Upande wa huku Trisha anapambana kwenda kwenye ofisi ya yule mwanasheria wa wilaya tena, lakini receptionist yake kama kawaida anamwambia mshua yuko busy sana na hawezi kabisa kuonana na wewe. Anataka kutoka tena, anakutana na yule assistant. Nishakwambia acha mimi nikushughulikie. Haya, upande wa huku of course Balan yuko gerezani na mtoto wake amekuja kumsalimia, so kwa namna moja ama nyingine inabidi atoke aende sasa nje akamsalimia mtoto wake. Wakati anatoka William anamuona, kwa anamwambia Elena, wewe sikiliza, jamaa anatoka kule. Baada ya kumwambia kajifanya kama anaanza kuumwa hivi, anaumwa, so polisi wakaja kumchukua kumpeleka tena kwenye chumba cha matibabu. Wakati wako njiani sasa, anakuja William hapa anamwataka huyu polisi na Elena wanasaidiana, wanafanikiwa kumdefuse pale. Elena anapanda juu kama kawaida kwenda kwenye kile chumba cha CCTV camera. William naye anamzabua huyu mlinzi na anaenda kwenye control room. Elena anaangalia CCTV camera na kugundua kwamba Balan sasa anarudi kwenye gereza lake, sasa ameshaonana na mtoto wake. William anaenda anamfungulia Jack, wanampiga huyu polisi mwingine na anavaa hizi nguo za kipolisi sasa. William na Elena wanamwambia Jack, tutapambana kukupa mazingira kwa sababu tunaona kamera hapa ili uweze kuenda kwenye kile chumba ambacho yupo yule Balan. Jack sasa anafuata utaratibu ambao anaambiwa kwenye sikio na William pamoja na Elena. Upande wa huku mapolisi nayo washagundua kwamba kuna mtu ameingia kwenye chumba cha CCTV, kwa hiyo tuwe makini sasa. Of course wanapoanza kufungua mlango ule wa CCTV, of course Elena faster faster anakimbia, anapanda juu kule, anaondoka kile chumba cha kamera. Oh, William anaona kwamba muda sasa ushaisha mbona, afu na Balan ndo anarudi pia naye kwenye seli yake. Alivyoona muda hautoshi, akafungua milango ya wafungwa wote sababu yupo control room pale. Oho, unajua wafungwa wakifunguliwaga tena vurugu inaanza.
Kuanza kupigana sasa wenyewe kwa wenyewe, kupigana na walinzi na nini. Vita ya ngumi sasa ikaanza kuendelea katikati ya wafungwa na hawa polisi humu ndani. Basi vurugu ni la hatari. Kuna huyu polisi akataka kukimbia, Jack akamchukua akamrudisha kwa wafungwa. Wafungwa wakaanza kumchapa upande wa huku, William, Elena, kila mmoja wanazichapa na wafungwa mbalimbali. Wakati Jack sasa anataka kumkimbilia Balan, wanakutana na huyu jamaa Semin ambaye ni mlinzi wa karibu sana wa Balan, wanaanza kuzichapa, wanazichapa kidogo. Jamaa anachukua kisu anamchoma Jack, lakini anafanikiwa kumuua pale na anaingia kwenye chumba cha Balan. Sasa huku Trisha ameenda kwa rafiki yake Allison, kumbe naye anafanya kazi na yule mwanasheria. Sasa kamzaba Trisha na anamwambia lete hizo evidence haraka sana. Kabla Allison hajafanikiwa kumshuti Trisha, yule Mark ambaye ni msaidizi wa yule mwanasheria akawa amemshuti huyu dada. Kumbe yeye pia sio msaidizi tu, alikuwa ni undercover FBI ambaye alikuwa anafanya kazi na serikali kuweza kujua nani kwenye serikali anafanya kazi na Balan. Tunarudi gerezani huku William anafanikiwa kupigana na huyu mkuu wa gereza pamoja na maaskari wengine, na Jack anafanikiwa kuingia kwenye chumba cha Balan. Wanazichapa kinoma hapa. Balan ni mtu mbavu kidogo, kwa hiyo anampa knuckles za kutosha bwana Jack, na Jack mpaka anapoteza kabisa fahamu, yani anapoteza kabisa, anaanguka chini hapa, lakini baadaye anakumbuka maumivu ya kifo cha mke wake, basi anapata nguvu tena, ananyanyuka tena na anaanza kumpa ngumi za kutosha na mzaba, anampiga sana mpaka jamaa anapoteza kabisa, na anafanikiwa kumuua, akifanikiwa kupata revenge ya mke wake. Muda si mrefu SWAT wamefika na wana take control ya prison, maana vurugu ilikuwa nyingi sana. Of course mambo yalivyoenda sawa sawa, basi William anamintroduce Jack na Elena, na baadaye William anamwambia bosi wangu anasema anashukuru kwa ushirikiano wako kwa kumpoteza Balan, maana amekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye serikali. Lakini pia Jack anawashukuru kwa kumsaidia kuweza kufanikiwa ku revenge kifo cha mke wake. Of course FBI wanaenda kumkamata yule district attorney au mwanasheria wa wilaya na watumishi wengine wote wa serikali ambao wanafanya kazi na Balan. Lakini Jack of course anachukuliwa na William anapelekwa gerezani, lakini pia William anamwambia nitakutoa hivi karibuni, don't worry, wewe ni asset nzuri. Movie inaishia hapo.